Kila mtu huwa anatamani kusikia feedback kama hizi.
Comment nyingi. Hata ningeweza kuscreenshot, nita screenshot nitakutumia.
Sasa.
Ila tu wamekubali. Wao wame appreciate kazi iliyofanyika.
Lakini hizi feedback huwezi ukazipata hivi hivi. Lazima kuna mambo saba ambayo unatakiwa uyazingatie ili mradi uweze kupata feedback kama hizi. Kabla sijaenda kuzungumzia hayo mambo saba ambayo unatakiwa uyazingatie ili mradi uwe unazipata kwa wingi feedback kama hizi, kuna hii brand ambayo ilinitafuta juzi kati hapa, wana organization yao huko kutoka Namtumbo, walikuwa wanahitaji brandidentity ambayo itawasaidia wao wakiwa wanafanya zile promotion, wanafanya marketing, wanafanya awareness, iwe ni rahisi kukumbukwa na wateja wao. Kama tunavyojua kwamba umuhimu wa logo mmojawapo ni kwamba kutengeneza ile tunasema brand recognition. Sawa, yani kwamba watu wao wanakukumbuka wanapokuwa wana interact na ile either product yao au service yao. Sasa process ya kwanza ambayo inafanyika ni kwamba, so stage ya kwanza kabisa isema discovery, yani unatakiwa uelewe kwamba mteja wako anafanya biashara gani. In short ni kwamba unatakiwa uielewe vizuri brand ya huyo mteja wako, ndio kwenye stage ya kwanza kinachofanyika. Kwenye stage ya kwanza kuna sub stage fulani inaitwa deconstruction, yani kwamba unachuja kitu gani cha muhimu cha kuchukua na vingine ambavyo unaviacha havina umuhimu. Ndio maana hapo ukiangalia vizuri unaona kuna baadhi ya maneno naweka rangi nyekundu. Kwa nini? Kwa sababu ni maneno ya muhimu ambayo mimi nahitaji baadaye wakati na design logo, yanipe direction namna gani ambavyo na design logo. Stage namba 3 ni stage inaitwa brainstorming. Kwenye hii stage ninachokifanya ni kwamba baada ya kupata zile brand noun ninatafuta maneno ambayo yanakuwa yanafanana na zile brand noun au brand personality au tunasema brand values. Sasa mfano kama hapo empower, tunaangalia maneno ambayo yanafanana empower, kuna support, kuna elevate. Ukiangalia hapo kwenye fresh kuna organic, kuna clean, kuna healthy, maneno ambayo yanafanana. Lengo la kufanya hivi ni kwamba ili kutengeneza logo ambayo iko relevant, logo ambayo inaendana na brand husika. Ndio maana nafanya hii stage ya brainstorming. So stage inayofuatia ni stage ya 4, ambayo kwenye hii stage tunachora idea tofauti tofauti au tunaita sketching. Unachora idea tofauti tofauti nyingi, hata ukipata idea 50 unazichora tu, ili mradi usiende tofauti na brandi inavyohitaji. Kwa hiyo utajitahidi kuchora idea nyingi kadri unavyoweza. Stage namba 5 ni stage ya digitizing. Kwenye hii stage unachokifanya ni kwamba tunachukua ile mchoro ambao tulikuwa tume rough sketch nasema. Baada ya hapo tunaipeleka kwenye Illustrator au kwenye software ambayo ina produce vector file. Baada ya hapo ndo tunaiweka katika presentation iliyokuwa nzuri. Stage namba 6 ni stage ya presentation, kwamba namna gani logo inavyokuwa ikiwa na rangi, ikiwa kwenye mockup. Unaona hapo logo ikiwa kwenye pattern, unaiona logo namna gani inapokuwa ina apply katika different location. Stage namba 7 refinement, ambayo hiyo mara nyingi unaweka weka vitu sawa alafu unamtumia mteja pamoja na delivery, ndio stage ya mwisho, stage namba 8. Kwa hiyo kama na wewe ambaye una biashara yako au una kampuni yako na unahitaji professional logodesign, unaweza ukanicheki hapo tukajua namna gani ambavyo tunaweza tukakusaidia. Hizi ndo stage 8 ambazo unatakiwa na wewe uzitumie ili mradi upate feedback kama hizo kutoka kwa wateja wako.